Hii pool inaenda kwa wanawake ambao hufai kuoa. Nilisemanga na bado narudi tena. Kwa sababu watu naingia kwa hii mtego kila siku. Na itakuwa hiyo video nitakuwa narudia kila siku. Kwa sababu watu naingia kwa mtego ambao hawafai ingia. Kuna wanawake hufai oa. Ndio hao nakuelezea sasa hii. Wanawake ambao hufai oa ni wanawake wako na hizi vitu. Wanawake ambao wako na hizi vitu. Angalia hizi vitu nakwambia. Wanawake, mwanamke ambao usimuoe, mwanamke ambao iko na tattoo. Mwanamke ambao iko na tattoo. Mwanamke iko na tattoo usimuoe. Mwanamke iko na tattoo usimuoe. Mwanamke ambao amevaa kamba kwa kiuno, kwa miguu, wachana na hizo. Mwanamke ambao anafanya kazi kwa bar, wachana nayo. Mwanamke anakunywa, mwanamke anavuta sigara, wachana nayo. Mwanamke anakunywa pombe, wachana nayo. Mwanamke anafanya kazi kwa club, wachana nayo. Mwanamke marafiki yake wengi ni wanaume, wachana nayo. Mwanamke ambao ako na kipuli kwa elimu, wachana na yeye. Yaani ndimu yake ako na kipuli, wachana na yeye. Mwanamke ambao iko na kipuli kwa kitovu, wachana na yeye. Mwanamke ambao ananyoa nywele kama mwanaume, wachana naye. Mwanamke ambao anapenda football, kuwatch, si mambo ya kucheza, kuwatch football, wachana naye. Wachana na yeye kabisa. Mwanamke anakula miraa, wachana na yeye. Mwanamke ambao anavuta shisha, wachana na yeye. Mwanamke ambao anapenda kwenda party na wanawake ambao hawajaolewa, wachana na yeye. Hawa wanawake nimetaja, kama unataka kuoa, wachana na yeye. Lakini kama ulishaoa uko na hao, please jaribu kuongea na yeye awache hizo tabia. Akikataa, itabidi mdivorce. Simple like that. Hawa wanawake ni wachafu bana. Hawa wanawake ni wachafu. I'm telling the truth. Hawa wanawake ni wachafu. Hawa wanawake ni wachafu. Tena hawa wanawake nafanya kazi. Hawa wanawake nafanya kazi bwana. Wachana nayo. Na nimemaliza.